Naam, na tofauti na siku zingine za maandamano, leo jiji la Nairobi lilikuwa no go zone. Yaani uwe na nia ya kuandamana au hata kwenye shughuli zako, hakukuwa na mwanya wa kuingia ila kwa muda tu.
Bungeni na maeneo ya karibu, polisi walitumia nyaya za miba kuzuia yeyote ambaye aliwazia kupita.
Na kama anavyoripoti Hemed Abdalla, abiria kwenye matatu walilazimika kushuka na kutafuta mbinu mbadala za kuingia jijini.
Wako waliofanikiwa kufika katikati mwa jiji, ila wengine ilikuwa kama ile safari ya Raila kuwapeleka Wakenya Kanani. Hapa ni katika barabara ya Bunge. Tofauti na awali, wakati huu maafisa wa polisi walilazimika kutumia nyaya za miba za kuwaweka mbali waandamanaji. Jamaa wa mitaa ya Githurai na Roysambu kama kawaida hukanyaga kwa miguu wakiwa maandamanoni, tena kwa takriban kilomita 10 na zaidi, wakipasua barabara kuu ya Thika. Mbinu hiyo ya kutembea kwa miguu, Gen Z waliamua kuachana nayo kwa kuziba mtazamo wa wingi wao wanapokuwa njiani, na wakaamua kuabiri magari. Pindi tu polisi walipoitambua mbinu hiyo, magari ya watu binafsi pekee yaliruhusiwa, japo pia sio yote tu. Ukaguzi wa kina ulizingatiwa. Nikiwa katika eneo hili la Roysambu ambapo palikuwa na makabiliano makali baina ya waandamanaji na maafisa wa GSU, hapa ndipo palipokuwa mwisho wa mawazo. Kukatishwa kwa safari ya magari ya umma na vikundi vya polisi kujipanga katika barabara kuu ya Thika iliharibu mfumo wa kupenya jijini. Haikuwa ni rahisi kama unavyofikiria. Polisi wakimtazama kila mzururaji jijini kwa jicho la upekuzi, huku vitoza machozi na milipuko ikitanda katika kila lango na kona ya jiji. Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.